Gangana Info Channel. Subscribe now.
Yo, dakika kadhaa na mwamba Zola D, David Michael Mlopwe King, inakuwaje mzee baba?
Kawa jembe langu. Mambo vipi?
Kama kawa shwari.
Niko poa kabisa.
Bro, umezoeleka sasa hivi kwenye mambo ya sana sana sports, mazoezi hayo, majim nini. Lakini mwanzo ulikuja kimziki, unajua Zola D. Na watu wanaona kimya. Nafikiri last time ilikuwa kama good life hivi.
Yeah, good life.
Nini sasa hivi kinaendelea? Mziki umeacha sasa hivi mjomba Zola?
Hapana, sijaacha mziki kwa sababu nilikuwa niko tour nje ya nchi na nikiendeleza hii career yangu ya sport. Kwa hiyo sasa nimerudi nyumbani, kwa hiyo najipanga kufanya ngoma nyingine mpya na ngoma mpya nimefanya na Baraka the Prince, lakini pia na nyimbo nyingi sana nimeshazirekodi. Kwa hiyo very soon nitaanza kudondosha mziki kama ngoma zangu kama kawaida. Mziki ni asili yangu na mimi ni mziki, mziki na mimi siwezi kuacha mziki mpaka mwisho wa maisha yangu. Yes.
Watu wanasema Zola baki kwenye mambo yake bouncer bouncer tu, mziki achana naye.
Wao ndo nasema hivyo, lakini ukiangalia niko na akaunti ya Vevo kuhusu mziki na mziki ushampeleka Ulaya, Ujerumani, mziki umepeleka Uingereza, mziki umepeleka nchi nyingi sana. Kwa hiyo mtu ambaye anasema niache kazi yangu ya mziki, na maana hajui kazi yangu ya mziki na hajui mziki unanisaidia mimi nini. Na niko na mashabiki wengi sana kupitia mziki ndani ya nje na nje ya nchi. Kwa hiyo mziki ni kazi yangu na siwezi kuacha mziki mpaka mimi mwenyewe nitaposema, na mimi mwenyewe nafsi yangu ya mwisho, pumzi yangu ya mwisho itapokatika ndo nitaacha mziki, lakini siwezi kuacha mziki. Na hata nikifa nyimbo zangu zitaendelea kuwepo milele na milele.
Turudi kwenye kujenga mwili. Sasa hivi kuna gym nyingi sana zimeingia town hapa.
Yes.
Bila shaka na wewe una gym yako.
Mimi nilikuwa na gym lakini nimefunga sasa. Kwa sasa hizi nimerudi mtaani. Nimerudi kwa sababu naona gym inanipotezea muda na nakuwa nashindwa kufocus na kufundisha sana sana wale watoto wadogo katika shule za msingi. Kwa hiyo nilifunga gym, kwa hiyo nimeamua nirudi tena mtaani niendeleze career yangu ya mazoezi kwa watoto wadogo kuanzia shule za msingi na sekondari pia mpaka chuo kikuu. Yes.
Lakini awali ulikuwa unafundisha gym au vipi bwana? Body nini building kwa watu maarufu, watu wengi sana.
Yes.
Lakini wanasema mazoezi ni moyo, mazoezi yanahitaji sana moyo yani. Vipi ratiba zao kwenda na kurudi ile ilikuwaje kwa watu maarufu ambao ulikuwa unawafanyisha mazoezi?
Yes, wakati nimefungua gym, of course nilifungua na nilikuwa nimebase sana kwa watu maarufu sana, kwa sababu watu maarufu walikuwa ndo wana tatizo kubwa sana la weight, na nilijua nikidili na watu maarufu pia hata watu wa kawaida wa local people pia na watabadilika. Ndio maana nilianza kudili na wasanii sana. Na career yangu wasanii wengi waliipokea na wengi walibadilika na wengi wanakuja gym wanazingatia kama ni saa 11, 11 wamefika. Wasanii wote, kuna Baraka the Prince, kuna Diamond, kuna Nandy, walikuwa wanakuja on time na walikuwa wanafanya mazoezi, kwa sababu pia kazi zao na career zao bila kuwa na afya haziwezi kuendana au hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo afya kwanza ndio vitu vingine vinafuata. Yes.
Umetaja Nandy hapa. Sasa hivi Nandy muonekano wake kutoka mashavu kidogo. Wengine wanaweza kutafsiri si matokeo mazuri sana mazoezi. Lakini wengine wanatafsiri kupungua ndio matokeo mazuri ya mazoezi. Yapi ni matokeo bora? Na Nandy sasa hivi unamuonaje? Unamshauri vipi kwenye mazoezi?
Nandy saizi kitu ambacho kilikuwepo mwanzo, Nandy alikuwa yuko, I mean, alikuwa ni mwembamba zaidi. Kwa hiyo saizi ameonekana yuko ana mwili kidogo kutokana baada ya kufanya mazoezi. Baada ya kufanya mazoezi, ina maana mwili wake umesaga mpaka chakula ambacho kilikuwa kina kazi.
Yale sio muonekano wa vyakula ule, mashavu.
Hapana, ni mazoezi nadhani. Ni mazoezi kwa sababu Nandy ukimwangalia zamani alikuwa ni mwembamba sana, sasa amegain weight. Kwa hiyo kwa sababu anafanya sana mazoezi, umeelewa? Kwa hiyo mwili wake sasa umeongezeka, hata kilo zimeongezeka, muscles zimeongezeka, misuli imeongezeka, si nyama zimeongezeka. Mtu anapokuwa ana gain weight, anakuwa wengi, kuna kunenepa mara mbili. Kuna kunenepa kwa kwanza kwa mafuta na kunenepa kwa misuli. Nandy amenenepa kwa misuli ambao ni afya, ambapo kila binadamu.
Sio shavu la mafuta lile kabisa.
Hapana, ni muscles brother. Yes, ni muscles.
Yapi ni matokeo mema sana?
Matokeo mema ni kunenepa kwa hali nzuri ya kutoka misuli na kuna kunenepa kwa mafuta. Kwa mafuta ni mbaya zaidi. Kwa mazoezi, kwa misuli ni vizuri zaidi. Yeah, unaweza kuona mtu bonge la mtu na muscles nini kia na misuli, huyo ana afya. Uko na bonge la mtu ana mafuta manyama nyama, hiyo sio afya.
Watu wenye vitambi kwa mfano kama Peter Msechu, anaweza kitambi chake kikapungua?
Kinaweza kapungua kwa miezi miwili mpaka miezi mitatu kabisa.
Yeye alishasema kwamba amefanya sana mazoezi lakini wapi? Nini ambacho alikuwa anakwama?
Hajafanya mazoezi, angefanya mazoezi ange lose weight. Mazoezi nadhani yana majibu as, yana majibu chanya, si ndio? Kufanya mazoezi ni lazima mwili wako lose weight na lazima watu watakuona kama unafanya mazoezi. Unaelewa? Na mtu ambaye afanye mazoezi anaonekana tu kabisa huyu afanye mazoezi.
Mazoezi yanaumiza sana, kama vipi tuache?
Mazoezi hayaumizi sana kwa sababu mazoezi ni afya na mazoezi ni uhai. Na maana ukiacha kufanya mazoezi umeruhusu uweze kufa. Umeruhusu wewe sasa uzikwe. Umeruhusu wewe sumu ingie kwenye mwili wako. Ina maana uko nje ya future kama umeruhusu wewe kuwa na mwili mkubwa na umeruhusu wewe usifanye mazoezi. Ina maana umeruhusu wewe uwe na afya mbovu na uzae vizazi ambavyo vitakuwa na afya mbovu na vitakuwa vina nidhamu.
Ufundishaji wako ni tofauti gani na gym nyingine ama na walimu wengine wa mazoezi?
Ufundishaji wangu mimi ni tofauti kwa sababu walimu wengi wamebezi kwenye kuwa na mwili mkubwa, kuonekana watu wana mwili mkubwa wanaonekana wanafanya mazoezi. Mimi nimebezi sana kwenye afya. Ni kuonekana una afya nzuri ndio unaonekana unafanya mazoezi. Naweza kufanya mazoezi usionekane umejazia kwa na misuli mikubwa lakini ukawa na afya. Hii ndio sema ambayo nimebezi mimi. Kwa hiyo sijabezi kuonekana kwa mwili mkubwa. Ndio maana mwili wangu mkubwa zamani nimeachana nao, niko kwenye body no, kwenye mwili wangu wa kawaida ambao ni wa afya na healthy.
Kuna mazoezi ya kawaida tu kujenga mwili, alafu kuna mazoezi ya kujenga mwili wako kama hivyo yani. Unajua kuna ule mwili kutoa magonjwa alafu utaka kuwa mwili mkubwa. Ufanye nini ili mtu apate body kama yako?
Kupata body kama yangu ni kufanya mazoezi endelevu mara kwa mara, mara kwa mara, miaka na miaka, ndio unapata body kama yangu. Hawezi kufanya tu vup from nowhere ukawa na body kama yangu. Hapana. Kwa hiyo utakuwa na body kama yangu lazima ufanye mazoezi kama maisha yako, unafanya mazoezi kama lifestyle, na unafanya mazoezi mara kwa mara na kila siku bila kuacha.
Mara stories zikatambaa. Zola D anaenda kwa bodyguard wa Fat Joe Marekani. Inakuwaje? Lina ukweli kiasi gani?
Mimi siwezi kwenda kuwa bodyguard wa Fat Joe, naenda kuwa mfanya business partner, mfanya biashara, ni partner, business partner, si mfanya kazi wala sio bodyguard. Mimi ni mfanya biashara ambaye ni brand ambaye ndio nafanya kazi na Fat Joe. Unaelewa?
Kivipi hapo?
Mimi ni brand tayari, niko na nguo zangu, niko na Unde Clothing, niko na kampuni yangu ya Unde International Movement na niko na Unde International Foundation kwa ajili ya kusaidia watoto michezo kwenye mashule ya msingi. Kwa hiyo tayari mimi ni boss. Unaelewa?
Joe sasa anahusika vipi na wewe hapo brand yako?
Brand yangu imefika mbali brother. Brand yangu imefika mbali, brand yangu iko dunia nzima sasa. Ndio maana unaona wasanii wengi.
Tumia brand yako wewe.
Yes, tunachofanya kazi ni kufanya kazi pamoja, kushirikiana mimi pamoja na Fat Joe. Kunitumia mimi na mimi kuwatumia wao. Mimi kufaidika na wao na wao kufaidika na mimi.
Chongo lini unaenda kwa sign?
Muda wote unaweza kwa timu ukaanza. Ndio maana kama unavyoona kwenye page za Fat Joe ananipost sana, manager wa Fat Joe ananipost, timu yao nzima ya kukua ya Marekani wananipost. Kwa hiyo anytime sisi tuko na mambo ya kushughulikia visa, anytime naweza nikaondoka. Yes.
Mara ghafla nikasikia mmevamiwa na Alshabaab Kenya. Hiyo nayo ilikuwaje? Ina ukweli?
Yeah, ni kweli tulivamiwa na Alshabaab kuna uhangaikaji, nilikuwa na Nazizi dada yangu, yeah, kama unavyoona Nazizi alikuwa na weight kubwa pia, na mimi ndio nimemfanya lose weight. Alikuwa na kilo 125 na mimi nimemshawishi na akapungua weight, aka lose weight. Tukiwa kwenye mambo ya mihangaiko ya maisha Kenya huko, tukapata hiyo attack tukiwa kwenye msafara pia na sisi tulikuwepo, lakini Mungu ametusaidia tuweza kunusurika. Yes.
Waliwasogelea kabisa hii. Ambayo ilikuwaje?
Yeah, wale attack basi ya tatu ya basi ambayo tulikuwepo sisi, basi inayofuata ndio kama attack. Na basi inayofuata ndio watu walifariki wengi sana, na sisi tunashukuru Mungu sisi tuweza kusurvive. Yeah.
Okay. Kuna picha kadhaa hapa mzee baba. Mazoezi yako bwana unaonekana yanakomesha sana. Alilalamika kidogo Shilole hapa kwamba da jamani maombi yenu muhimu maana Zola anakomesha sana. Vipi mpaka sasa hivi project na dada ikoje ukiwa umeshaacha mambo ya gym haya?
Project na Shilole saa hizi ilikuwa imestop kidogo kwa sababu Shilole alikuwa yuko tour na Waziri Kigwangalla kwa sababu ya mambo ya utalii, kuvutia watalii, utalii wa ndani. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa nimeenda tour pia nyanda za juu kusini kwa ajili ya kusaidia watoto upande wa mazoezi na kusaidia kuchangisha michango kwa ajili ya kusaidia makarabati ya majengo. Kwa hiyo kile ambacho nikipata nchi za Kiarabu ndo nienda kutoa katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nilikuwa niko nje kidogo ya muda na Shilole alikuwa yuko nje ya muda. Kwa hiyo sasa hivi nadhani tutarudi tena tutaendelea mazoezi kama kawaida. Kwa hiyo sasa tuna kama mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu tujafanya mazoezi pamoja. Kutokana na maisha, unajua inabidi afanye kazi na mimi nifanye kazi. Kwa hiyo ndio hivyo. Yes.
Kutokana na mazoezi yako ni kitu gani ambacho unaweza kufanya mwingine hawezi kufanya? Mwalimu mwingine wa mazoezi.
Vitu ambavyo mimi naweza nikafanya mwalimu mwingine hawezi kufanya, mimi niko na afya bora zaidi, naweza nikatumia afya yangu na kutumia uwezo wangu bila kutumia mashine yote kufanya mazoezi. Kitu ambacho naweza kumshinda. Naweza kabeba vyuma, lakini mimi naweza kabeba vyuma kuliko yeye na yeye hawezi kubeba kile ninachobeba mimi.
Na matairi yale tunaona picha fulani hizi zinabeba matairi.
Yes, ndio hicho kwamba ukishaweza kujibeba mwili wako, ina maana unabeba ubongo wako, unabeba matatizo yako, unajibeba wewe. Unaweza kubeba kitu chochote duniani. Hata gari naweza nikabeba. Kama naweza kabeba matatizo yangu, nikabeba afya yangu, nikabeba nikajibeba mimi mwenyewe, nikabeba mwili wangu. Unabeba chochote.
Gani chenye uzito kikubwa sana unaweza ukakibeba?
Ni ubongo wangu, una uzito mkubwa sana.
Hivi ambavyo vinaonekana vya nje labda.
Vya nje
Kilo ngapi unaweza ukabeba mwisho?
sidhani kilo, sijui ni kilo ngapi naweza kabeba, lakini nadhani nikabeba weight nyingi sana. Naweza kabeba uzito wote naotaka mimi.
Wewe una weight ngapi?
Na kilo 105.
Kilo 105.
Yeah, ina maana kama naweza nikabeba kilo 105 zangu, kama unaona hivi ninaweza nikafanya handstand kwenye edge, it's mimi naweza nikabeba uzito wangu mara tatu mpaka mara nne.
Na hapo kwenye edge tunaona hadi kwenye magorofa makubwa sana. Ile ni hatari sana. Usikii kizunguzungu maana unasimama juu sana bro.
Ni experience brother. Yaani sijaanza tu from nowhere, ni program nimejifunza kwa bidii sana miaka mingi, na ndio maana sasa nikafanya hivyo. Na mtu mwingine anaweza akafanya kama mimi. Sio kama mimi ndio I'm the best, ni mimi pekee yangu naweza nikafanya, hapana. Hata binadamu mwingine anaweza akafanya, lakini akiamua kujifunza kama kuanzia mdogo.
Kwa hiyo hata ile nini unaweza ukapanda.
Hapa faster tu kuna miti.
Weze muonyeshe ile nini.
Huyu hapa mbona faster hii nguzo ah. Inaenda piga handstand juu kule kichwa chini.
Sema time nini ni kwa nini ungeweza kupanda?
Ah kabisa, yani faster tena ni ya chap niko juu.
Au ukapande pale bro.
Hakuna shoti ya umeme. Kama una shoti ya umeme mzee usije ukanimada.
Noma, itakuwa noma.
Shoti ndo havizuiriki, lakini matizi naweza ikazuia. Vitu vingine ambavyo mambo ya shoti ya umeme huko hapana.
Ulisha kutumia mwili wako kujikinga na mtu ambaye kabisa ulikuwa unaona haya ni madhara yalikuwa yanakuja kwangu, labda kuuliwa nini?
Mara nyingi nishajikinga sana mara nyingi, yani so many times, yani nilikuwa nafanya muziki nishasaidia pia wenzangu, tulikuwa navamiwa na vibaka, nilikuwa na marehemu SB, marehemu Mangwea, na wote ni mimi nilikuwa ndo nasaidia kukinga, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya mazoezi na mimi nilikuwa na afya na mimi nilikuwa nahamasisha wenzangu, oya leo ni matizi, leo ni matizi. Kwa hiyo tukipata ambush wote wanakimbilia mimi. Nilikuwa na Professor J, kuna uzinduzi wa Elementary, tulivamiwa na majambazi Moshi pia wanataka kuchukua pesa, lakini mimi kwa sababu nilikuwa niko fit, nilikuwa na afya na niweza kupambana nao na hela zikapona. Kwa hiyo so many experience, bad experience nimeshazipata, lakini nashukuru Mungu, ukiwa na afya ndio kila kitu
Sasa tukirudi pale kwenye Mangwea, mwili wake ulikuwa mdogo mdogo, kwa hiyo alikuwa na maisha ya amani sana akiwa na wewe bila shaka.
sana, kwa sababu mimi nilikuwa na kaka yake tu, sio zaidi ya kumfundisha mazoezi pia na kumpa hope, experience na kumsupport pia kwenye career yake pia. Yes.
Mwisho kabisa tuna AOB, unachagua tu moja tu mzee baba. Tuna maswali yetu ya kizushi sana.
Sawa sawa.
AOB, kuna rais hiyo hapo. Yote ni rais hiyo.
Sawa.
Ipi ni rais sahihi ambayo inamwakilisha rais cheo?
Hii hapa ya B. Ni B.
Hiyo umekremu hiyo bro, eh? Ulishawahi kukutana naye awali?
Hapana, sijakutana nao awali, kutana nao kwako. Ni challenge.
Ah.
Ni challenge.
Kwa nini unaona rais haina I?
Si nisemaje, lakini nadhani iliyoeleka hizo ambayo imezoeleka ni hapa live.
Kwa rais eh?
Yes, yeah.
Watu wengi hawaelewi rais hiyo.
Sielewi rahisi, si imekaa kisi, hadi sielewi of course.
Lakini hapa ila I inawakilisha wewe.
Ya mwisho imenichanganya.
Na mjomba JPM unamkubali sana unajua. Kuna kipindi ulimpost lakini wana walikuponda kama unafeli hivi. Ulikuwa ulichukuliaje kusema kwamba unafeli?
Na nadhani mimi kwa career yangu watu wengi wanadhani siwezi kupenda viongozi wangu ama siwezi kupenda marais. Mimi of course napenda rais ambaye yuko fiti, rais ambaye ana upeo wa juu, ambaye ana upendo, ambaye anapenda sana nchi yake na anahamasisha Watanzania sana kuachana mambo ya zamani na kuingia kwenye mambo mapya, kwamba sasa hizi tuko ni kizazi kipya, hii ni dunia nyingine, au sio kwa tubadilike kutokana na maisha yanavyobadilika na utandawazi unavyobadilika. Kwa hiyo pia President Kikwete nilikuwa nampenda sana sana sana. Alikuwa ni rais kijana ambaye ni mchapakazi, ambaye muda wote ana smile, hata ukimtukana anacheka tu. Kwa hiyo nilikuwa nampenda sana. Yeah.
Pamoja sana Zola D. Kila la heri bro.
Asante sana.
Marekani nini huko fresh tu.
Nawakilisha Tanzania, taifa langu, au sio? Kijani daima.
Pamoja sana, chukua hiyo. Rais ya cheo, rais haina I mwisho.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.